Will one day break my back. Sex in the table was so sweet. Ha, na tungepatwa. You will one day break. It's healthy to have sex during pregnancy. It's healthy to have sex during pregnancy. I will pregnancy. I wouldn't like you to undergo operation when giving birth. Okay. Thank you. Thank you for everything. I love you. Love you so much. May the Lord protect our son.
Ĩno yandĩkĩtwo atĩ Ngai acunge mwana, nĩ mwana ũrĩkũ ararora?
Hakuna mtoto mwenye anaangalia.
Mtoto mgani?
Si unaweza ambia mtu God protect our son.
Ya Mama Junior, Mama Junior, Mama Junior, hiyo miaka yote jo, unaweza fanya hivyo? Eh?
Hakuna kitu nimefanya.
Kwa hivyo unakuwa unanicheza. Na mimi ndio huku kwote, hii
Hapana.
Ona, ona.
miaka yote.
Tiga kugutha, wacha ku.
Eh? Sana.
Daktari alikuwa ananitibu na tena anatibu bibi yangu. Usiku mimi nikilala, yeye anatoka anaenda kwa bibi yangu.
Kwa machungu.
Unajua hiyo ni laana, hiyo ni laana kutoka mpaka kwa Mungu. Sababu gani? Unalala na bibi yangu, hasa na niko mgonjwa. Sukumana na mtoto, mtoto ni wako. Lakini ujue kuna kitu kwangu umenifanya.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Bwana Samaritan, mimi nashukuru kwanza. Nimeona Mr. Irungu amekuja na nashukuru alitikia mwito kuwa hapa na amekuja. Ya, hiyo jambo la maana sana. Ya, na nimefurahi ya juu ya kukuja kwake hapa inaweza tusaidia kutatua mambo zaidi.
Okay.
Ya, na maybe mwisho wa siku hizi familia zote mbili zikakuwa na amani. Ya.
Uliitisha huu mkutano na ukaniambia kwamba ungependa kuongea na Irungu.
Yeah.
Irungu, ni mimi nilikuita na tukakuwa na mazungumzo mengi sana, na ukaniambia kwamba kuna kama una meet na daktari, una meet na yeye na conditions, lakini conditions zitakuwa kama ata explain kila kitu.
Ndio.
Bwana Alex, Doc, ni nini haswa ulikuwa unataka kumwambia Bwana Irungu?
Yeah. Kwanza naweza sema Bwana Irungu tu nimemjua kwa muda, hata kama si muda mrefu sana, lakini nimemjua juu amekuwa patient wangu. Yeah. Na nimekuwa nikimtibu, na hiyo mazoea yangu na yeye ya kumtibu nilifanya nikajua mbili tatu kuhusu Bwana Irungu.
Yeah.
Ya, nikajua kumbe ako na familia. Ya, hapo mwanzoni alikuwa amenielekezea mpaka shughuli yeye anafanyanga ya maisha. So tumejuana kwa hiyo muda kidogo, naweza sema najua vitu mbili tatu kumuhusu. Yeah. Na kwa kumuona sidhani kama anaweza kuwa mtu mbaya. Yeah, ni mtu ametulia, anakaa mtu wa bidii na hiyo ni njema. So jambo la nilifanya nimuite hapa haswa ni kusuluhisha mgogoro ambao umetokea. Kuna jambo mbili tatu ambazo zimetokea. Ya, na ndio maana nimemuita hapa. Maybe tunaweza zungumza kama wanaume tukamaliza. Yeah.
Haswa jambo ni jambo lipi haswa ulitaka kumwambia?
Yeah, jambo nilikuwa nataka kumwambia ni kwamba nimesikia hata yeye mwenyewe nafikiri hata anajua ni kitu gani hasa nimemuita hapa. Ni kuhusu yale yamesikika na zile video ambazo zimeenea mtandaoni na vitu kama hizo. Kwanza nilikuwa nataka kumwomba msamaha. Yeah, kama ni kweli vitu zimetendeka, as a man najua ni uchungu. Yeah, ni uchungu kusikia ule mwanamke ambao unampenda, unamuenzi kila siku, unasikia amefanyikiwa na jambo fulani ambalo haukuwa unatarajia kama mwanaume kulisikia. Ya, namwomba msamaha na kama kweli ataitikia, yeah, huu mgogoro tunaweza umaliza kama wanaume.
Okay. So Mr. Irungu,
Ndio.
wakati nilikuita hapa, umesikia ombi la Dr. Alex, eh? Na sijui uko na yapi ya kusema.
Wewe, wakati tulikuwa na wewe, kuna maneno mawili nilikuambia na nikakuambia kama mwanaume kuna maneno ya uchungu. Mtu hawezi, mtu yani amekupea maneno ya uchungu, amekufanya mambo ya uchungu, na amejua haswa ameyatenda, na tena amekuja kukuomba msamaha.
Yeah.
Hiyo ni kama Kuchukua chuma unatia mwenzako kwa kidonda. Mimi hakuna maneno naweza sikia ya daktari. Na kwanza daktari, wakati nilienda hospitali niliona ni mtu mja watu, sababu alinitibu, matibabu yake iko sawa. Lakini vile unasikia akiongea ongea hapa kuhusu ati nimsamehe, inaonekana sio mimi tu, wala ni wengi anafanyaga hivyo, ni wengi anafanyaga hivyo. Kwa hivyo mimi na mauchungu, nina uchungu ndani ya moyo wangu, ile siwezi samehea daktari. Na daktari naumwa sana, naumwa sana sababu ndugu yangu nilikuambia sitaki kupatana na Alex huyu daktari. Nilikuambia mimi nataka tu niishi hivyo. Na enyewe kuna siku tulikuwa na bibi yangu pia hapa na nikakuambia na nikaambia bibi yangu achukue mtoto apelekee baba yake, sababu kuongea ukweli wa maneno, mtoto ana bwana, hii ni kitu inajileta, ana bwana, ana baba yake. Kwa hivyo daktari sioni hata kusamehea. Juu hii maneno inaonekana wewe sio mimi tu, ni wengi unafanyaga maneno kaa hiyo. Kwa hivyo mimi naona daktari ni kuzoea, nimezoea.
Kwa ufupi humsamehei?
Simsamehei. Machungu ni mingi mwilini, hata sijapona. Mi waga naendaga kliniki, hata tukipatana na wewe nilikuwa nimeenda check up na bado naendelea kwenda check up. Sasa hata inaonekana daktari hata si kwake tu, naweza tafuta hospitali ingine juu mtu vile nasikia hata mwili inaniuma sana. Hiyo machungu inanikula inanikula mpaka daktari ifai kuwe daktari alikuwa ananitibu na tena anatibu bibi yangu usiku, mimi nikilala yeye anatoka anaenda kwa bibi yangu. Daktari.
Bwana Alex,
Yes.
sisi ni wanaume na Bwana Irungu. Wanaume huwa wakosani, wanaume huelewana.
Kivipi? Kivipi?
Sielewi ati sitetei Dr. Alex, lakini haya mambo yenye yametokea, wakati Alex aliniambia anataka kuongea na wewe, alikuwa na sababu zake. Naye akasema mambo mengi sana. Alex, do you feel like una deserve kusamehewa?
Yeah, okay. Actually I feel like kwa heshima tu ya ndoa, ya kulinda ndoa ya Bwana Irungu na pia akona mtoto mdogo, unaona? Ni vizuri ndio pia wao wakuwe na amani kwa ndoa zao, asikuwe kila wakati anaona anahisi kama anajikwaza ama kuna jambo nzito lina
Ndugu yangu, mtoto ni wangu ama ni wa daktari? Anaongeaje kuhusu mtoto? Mtoto wangu, mtoto si wangu, mtoto ni wa daktari. Messages usaisoma hii kitu.
Wacha nimkate kidogo.
Sasa daktari, kubali kulea mtoto juu mtoto ni wako enyewe.
Sasa nilikuwa nasema aje? Ya kwa sababu ya familia na mi pia mi niko na familia na siwezi taka jambo haswa jambo kama hilo linipate. Unasikia? So nilikuwa naomba ingekuwa vyema zaidi kama wanaweza tulia yeye na mke wake wakaweze kulea mtoto wao mdogo kwa sababu ako na mtoto mchanga, unaona? Ili pia mambo yao, maisha yao yawe mazuri. Na pia kama Bwana Irungu anahisi ni kama sorry, kama anahisi kama mimi kweli nimemkosea, ako na uwezo wa kukaa chini na bibi yake, wakae chini vizuri waongee. Huenda hata ananisukumia lawama ambazo maybe mimi mwenyewe sijanihusu ama sikuzifanya. Ya maybe Akikaa chini na bibi yake vizuri wanaweza fikia.
Daktari, kuna message mlikuwa mnatumania na bibi yangu.
Hilo siwezi thibitisha juu sasa.
Kwani na juu tulisoma hiyo message kwa simu ya bibi yangu. Nani alikuwa anaandika kama sio wewe? Ulikuwa unaandika hiyo message. Hiyo message.
Ndio.
Hasa hebu niambie daktari. Na hii maneno useme kinagaubaga. Juu wanaume unasema wanaume ni wanaume. Lakini kama ni wewe mwenyewe upate bibi yako amelala na bibi na mwanaume mwingine, unaweza fikiriaje? Unaweza chukulia hiyo jambo ikiwa aje?
Kusema kweli ni uchungu. Ni uchungu, especially kama umetoka na mwanamke wako mbali.
Ni chungu. Hata wacha kudhania washarara na bibi yako, uende tu kwa simu yako upate message kama imeandikiwa bibi yako na inahusu mapenzi, unaweza sikiaje kama ni wewe?
Ndasikia uchungu.
Daktari, si unaona ulinikosea? Si kusema ukweli, ulinikosea. Kumekuwa aje daktari? Ulikuwa unanitibu na hasa ulikuwa unajua ile machungu nimepitia, na nikiletwa hospitali venye nilikuwa, ilikujaje ikaingiana ikaingiana? Daktari, yani huruma zako ulinihurumia kwa kunitibu na bado unatibu bibi yangu. Si unajua ulifanya maneno mabaya sana daktari.
Ndio maana nasema, ndio maana hapo awali nilikuwa nasema hata actually mimi nimefanya huu tukakuwa na huu mkutano. Na kwa sababu ya kuwa na huu mkutano ni mimi nilifeel sympathy, niliona kuna kitu kimetendeka lakini hilo jambo sio nzuri. Unaona? Ndio maana nikaita Bwana Sam tukae chini kama wanaume tuongee. Ndio nifike hapo.
Kwa hivyo ni kuonyeshana daktari, ni kuonyeshana hii kitu sio mimi tu. Ni vile tu yangu ilijulikana. Kwa kuwa wewe hiyo ndio tabia yenye unakuwaga nayo.
Mimi
Wanaume ukisha admit mwanaume ukimtibu na mtibia baka bibi.
acha kwanza nimalize tafadhali. Mimi ndio nifike.
Daktari, unajua hiyo ni laana.
So nisikize hata kidogo tafadhali Bwana Irungu.
Bwana daktari, unajua hiyo ni laana.
Najua unaumia, najua uko kwa machungu.
Hiyo ni laana kutoka baka kwa Mungu. Sababu gani? Unalala na bibi yangu, hata na niko mgonjwa. Tena hata afadhali mngefanya hata uheshimu kazi yako. Kama hata kama mlikuwa mnafanyia hiyo maneno kwa meza. Kusema ukweli daktari. Kwa hivyo si mimi tu. Wagai maneno wewe ndio unafanyaga maneno. Hii ni kitu umezoea. Siku za mwizi unajua ni ngapi? Daktari. Je, umenifanya kitu kai? Nyumba yangu haitasimama tena. Na ni juu yako. Bibi yangu alikuwa ananisaidia wakati nimekuwa kwa hospitali. Wakati nimetoka kwa hospitali amekuwa akisimama na mimi mashida shida. Sasa sahi hata kama ni wewe, hebu niambie kama ni wewe, ujue mtoto si wako, unaweza fanya aje? Si unaambia bibi yako apelekee basi sukumana na mtoto, mtoto ni wako, lakini ujue kuna kitu kwangu umenifanya kitu baya. Daktari, maneno usafanya maneno ingine baya, na wewe ati ni mwanaume unajali maisha ya watu. Hapo ndugu yangu inakaa ajali maisha ya watu. Sababu gani?
Bro, unajua, are you feeling guilty right now? You're not responding, you're not responding back to.
Yeah, ni venye naona anapitia ako na machungu, so nampea muda pia ajieleze, ajieleze.
Yes.
Yeah, then akishatulia basi ni naweza mzungumzia.
Umemaliza Irungu? G-Express. Kama kuna kitu ambacho unataka kumwambia
Wacha aongee, wacha aongee venye anataka kuongea.
mwambie jambo.
Yeah, so ndio maana nilikuwa namwambia hivi, nilikuwa nasema yeye anaweza kaa chini aone ni kama maybe saa zingine Dr. Alex ndio mwenye chanzo cha haya maneno yote kutokea. Lakini ukikuja kuangalia side nyingine ya kitabu anaweza kuja kushtuka akisikia mwanzilishi wa haya yote huenda akakuwa ni bibi yake.
Bibi yake.
Lakini juu yeye huenda anaamini bibi yake sana kuliko. Ndio maana niko hapa.
Mi pia nijieleze, nimwambie mwanzo venye kulifanyika. Hapo mwanzo nilikuwa nimekwambia bibi yake alikuja kwangu akitaka msaada.
Mm, kweli.
Yeah. Na nikamsaidia. At the same time nilikuwa nalipa bili zake na pia mimi huyo ndio bado namtibu.
Mm, tibu.
And I did that. Sasa mambo ikakuja kuchipuka vile nilikuwa nakwambia bibi yake mara anapiga simu and all that. Kama mwanaume unajua inakuwa ngumu kuondokea vitu kama hizo. Mpaka ndio tufike kile kiwango cha kufanya kitu fulani yenye ambacho bibi yake alisema. Inamaanisha kuna msukumo fulani kutoka upande ya bibi yake ndio kitu fulani kikafanyika.
Ikafanyika.
Na ndio maana nimekuja hapa, nimemuita tukae chini, nimzungumzie kama mwanaume, kama kuna jambo baya limetendeka, tukae chini tuzungumze tu, tusameane. Ndoa yake, familia yake, ako na familia changa sana. Yeah, najua huenda akikuwa sawa juu sahii afya yake bado haijakuwa nzuri. Anafaa kurudi kazini, afanye kazi, alishe familia yake. Unasikia? Sasa mimi sitaki familia yake ikuje kusambaratika. Wako familia bado ingali changa, hata hawajafika 60 ama 50. Nataka hii ndoa yao idumu miaka mingi inakuja, unaona? Yeah, so siwezi taka wao wawili watengane. Wako na mtoto mdogo, anawaangalia. Yeah.
Mtoto mdogo utakuwa ukizalia wanaume wale watoto wako. Daktari, message tushaipata kwa simu na tukajua enyewe daktari, wewe mlikuwa mnatumania ma message na bibi yangu, na ni kitu nasikia uchungu kama mwanaume, nasikia uchungu sana. Ni hali ya afya haijarudi mzuri, nasikia uchungu daktari, sababu bibi tumetoka naye mbali sana sana sana, na tena ndiye huyu usamfanya hivi. Boma yangu inaweza simama aje nikijua mtoto si wangu, mtoto ni wako? Inaweza simama aje na mtoto si wangu, mtoto ni wako? Itasimama aje daktari? Tuambie, itasimama aje? Wewe ndio uliniita, si uliitana? Hebu niambie, nyumba yangu itasimama aje? Ama ndoa yangu itaitwa ndoa aje? Na ninajua mtoto si wangu, ni wako.
I think hapo kwa mtoto ukweli utajulikana baadaye wakati kama Bwana Irungu atakubaliana tufanye mambo ya DNA, then from there atajua ukweli.
Hakuna haja ya DNA hapa. Hapa maneno ya DNA ni gani tunafanya?
Atajua ukweli.
Na message kwanza ulikuwa usatuma. Mungu abariki mtoto wenyu na mama Junior. Kwa hivyo Junior ni wako.
Hapo Bwana Irungu, I think hiyo message ulitafsiri vibaya. Yeah, cause hiyo
Ah, daktari.
ni ujumbe tu wa kawaida, unaona?
Why are you requesting for the DNA then if you know that you never slept with Esther?
Okay, I'm requesting for the DNA because Mr. Irungu, Bwana Irungu ana insist sana mtoto ni wangu. So ingekuwa vizuri sana kama tungefanya DNA alafu baadaye akuje kujua ukweli baadaye. Mimi nilikuwa na swali kwa Bwana Irungu. Itakuwa ile siku utaamka siku moja alafu upate huyo mtoto ni wako. Hautahisi kujutia kwamba umeni accuse of doing something yenye hata
Hebu kwanza pia wacha kuniongelesha. Oh, daktari, wacha maswali kwangu. Ni sasa wewe hufai kuniuliza maswali, mimi ndio nafaa kukuuliza maswali kulingana na hizi messages tulipata. Kila mwezi mi huwaga nakuja kwako. Unakuja kuniangalia kliniki, nakujaga. Ndio. Na hali ya mwili yangu haijakuja sawa. Pia unajua hivyo. Na je, nije kwako katika hali ya kunipima ikue utaniadmit tena? Si bado, si unajua venye unafanyaga, venye unachezaga. Sio ndio mazoea yako, hiyo ndio itakuwa mazoea yako.
I think Bwana Irungu kuna kitu hujaelewa.
Gani?
You see, listen.
Unajua mwanaume huwaga na uchungu.
Najua.
Unajua mwanaume anakuwaga na uchungu daktari.
Ndio, najua, yeah.
Na daktari, wacha nikuambie, isipokuwa ni hali ya kimwili, hatungekuwa tukielewana tukiongea, sioni vile ingekuwa ni vita. Sababu nyumba yangu unataka iishe. Na nyumba yangu haswa usafuja nyumba yangu.
Na ndio nashindwa hii nyumba unaniambia itasimama aje? Itasimama aje? Ndoa yangu saniharibia. Sanizalia mtoto. Pambana na hali daktari. Hivyo ulikuwa unapambana na bibi yangu nikiwa kwa kitanda kama niko hospitali, na wewe pambana na hali ya mtoto mlizaa. Na mimi sina mengine naweza sema kwa daktari. Sababu tena hata mwili sikiki poa, mimi umo na umo na mwili.
So hatuwezi kuwa na hatuwezi solve hii issue. Chenye tu nataka tu ni umemwachia mtoto.
Mtoto nimemwachia juni wake. Hiyo ndio
Lakini unaweza mwachiaje kama tujafanya DNA? Yeye alisema atashughulikia DNA.
ndugu yangu. Hapo awali hii maneno venye ilitokea, hata wacha tuseme chanzo za mwanzo wa hii kitu ni wewe. Juu mimi singejua.
Kweli.
Ningekuwa nimemwamini sana bibi yangu kwa maneno yote. Na isipokuwa ni wewe, wakati tulipatana ikawa ni hivyo, singejua hii maneno. Na message, mtu mjaja ni mjaja.
Kweli.
Hakuna haja ya kushida ati ukiambiwa. Hata kama isipokuwa ni vile unakuwaga. Kama ni wewe unaulizwa, kama ni pade yako ndugu yangu, hata wewe ungekuwa ukiruka. Juu message zilikuwa zinasomwa daktari. Msafa fanya mapenzi
Kwa meza.
kwa meza. Daktari kwa meza. Daktari mwenye anahudumu watu karibu mamilioni ya watu. Tena unaniambia nikuje nirudiane na bibi yangu tusimamishe ndoa yetu, ati ndoa yetu isifunjike. Kwa hivyo wewe inaonekana vile unataka. Wewe ni kushikia mtu, wewe unataka ndoa yangu isimame, si ndoa yangu isimame. Mimi niwe nimekusikia mtu nikuwekee kwangu. Juu hakuna kitu huwezi nifanya sasa. Hata nikikuja kwa kliniki. Daktari unaweza niduga sindano nilale ndio uende kwa bibi yangu, sivyo? Juu ni kitu umezoea. Hii DNA unaniambia ndugu yangu, hii DNA ni kitu inajileta yenyewe. Mtoto ni wa daktari.
Dr. Alex, kuna kitu ambacho napenda kumwambia Irungu kwa sababu siwezi shida hapa.
Yes.
Nilikupa, uliniambia unamtaka kumuona, ndio nikamleta.
Yeah.
Mambo ndio haya yamekuwa hivyo.
Yeah.
Tufanye nini?
Nimemsikia.
Utafanya nini?
Nimemsikia Bwana Irungu na I think naweza mpea muda. Yeah, nimpe muda maybe akae chini ajisahii, najua kuna uchungu wa mwili na at the same time ako na uchungu kusikia hizo habari ambayo azisikia. So mi naweza sema nimpe muda ya atulie kidogo, then ile siku maybe tutakuwa na nafasi, maybe anaweza kaa chini akubali ile mambo yangu ya DNA. Because actually that's the only thing we can do to verify, tuone kama mtoto ni wangu ama ni wake.
Wow.
Yeah.
Okay, so basi tutafuata process venye inafaa.
Love that you show me, I cannot take it for granted.